Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tatu tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Bile Baba pamoja na familia yake. Nazungumzia mkewe, watoto wake wale wa watoto wale wa kike. Lakini watu wanamuulizaga sana Baba Levo, mbona mtoto wa kiume haonekani? Lakini nahisi mimi kwa upande wangu atakuwa yupo shule. Kwa sababu asili si unajua wanafunzi wako mashuleni, kwa hiyo yule atakuwa boarding na hawa watoto wanakujaga wanachukuliwa asubuhi wanaenda shule alafu baadaye wanarudi. Alafu mambo ya weekend, siku ya jana ilikuwa ni weekend, kwa hiyo walikuwepo tu wamechill, wamerelax, wanaenjoy maisha. Watu pia wanamwambia hapa mke wake na Baba Levo Salima kwamba alileta kielele akataka kuondoka, asiwe anazidi kupendeza kila kukicha. Sometimes mwanaume akikupenda inabidi utulie. Mwanaume akikupenda, amekuheshimisha, anafanya kila kitu, unakula, unavaa, halafu unaleta mdomo mdomo. Mwisho wa siku akiamua naye pia amove, kuache, basi unadhalilika, maisha yanakupiga kule, unasema kama bwana irudi kwa mume wangu. Sasa ndo haya ambayo Salima mke wa Baba Levo alikuwa anayataka, lakini sasa hivi naona kidogo ameshatulia na maisha yanaendelea kama kawaida. Maisha yanaendelea kama kawaida. Maana alitaka kuleta mambo ambayo si mazuri, alitaka kuleta mambo ambayo si rafiki kabisa. Salima huyu, Salima Baba Levo, akabidi aombe msamaha, akamwambia no, msamehe mume wangu, nisamehe mume wangu, mimi nakupenda sana. Baba Levo ameweza kuposti picha hizi akionyesha familia yake, na akaja kusema kwamba familia hawa wakiwa na furaha kwangu, basi nakuwa na amani kwenye moyo wangu. Wakiwa na furaha watoto wangu, mke wangu wakiwa na furaha wote, basi mimi ninakuwa na amani ndani ya moyo wangu. Ninawapenda sana familia yangu. Wasema Mama Ruby hana furaha, mbona kakonda sasa hivi? Au unamsema sana kwa sababu alikimbia. Mbona siku hizi anazidi kukonda tu, hawi mzuri kama zamani. Wasema kayataka mwenyewe, alitoka akajua bwana atamfuata, saizi akitia jeuri ataambiwa uliitwa. Wasema kwamba kweli hana furaha jamani, siku hizi amekondeana. Wasema kwamba dhambi bado inamla ndani kwa ndani, maana alijifanya ni mjeuri akaamua kuondoka akaenda South Africa, amefanya mambo yake ya kijinga. Kwa hiyo anajutia tu maisha. Wasema kwamba alienda kudanga South Africa, chezea midude ya wapopo wewe. Sasa hivi amerudi, hali mbaya kwake. Wasema kwamba mizagamuo wewe unafikiri ukame wa nusu mwaka mchezo. Wasema kwamba nimecheka kweli kweli, nimecheka sana. Wasema kwamba Mapua alikwambia alikwenda kudanga huko alafu akarudi. Wasema Mapua okay. Wasema kwamba Ruby kaanza kupata nuru na tabasamu kweli, mama ni mama tu. Wasema kwamba hao watoto wote mama mmoja jamani, mashallah ni wazuri. Kila mmoja hapa na mama yake. Wasema kwamba hapana, huyo mwanae ni huyo mdogo tu, na hao kila mmoja ana mama yake. Baba Levo bana ni hatari, ana watoto kama watano lakini kila mmoja ana mama yake. Wasema jinsi ya kufunga kamba za viatu, okay. Wasema nimependa sana Baba Levo ulivyomrudia mkeo. Mungu akutunze na udumu na mkeo, msiachane jamani. Maana kuachana hatujaagizwa na Mwenyezi Mungu. Wasema wote wa kike ndugu yangu, kazi unayo. Wote ni wa kike, kazi unayo. Wasema kwamba hapo bado kuna Levo wa kiume lazima alipe madeni. Wasema Baba Levo ni jina lake au ni aje? Wasema kwamba Baba Levo ni mtoto wake wa kiume ambaye anaitwa Levo mwenyewe. Wasema huyo mwenyewe, huyo mwenye tege la nyuma, yani ni wewe mtupu kabisa, mmefanana. Wasema mke kakondeana, mme una kitambi. Siku hizi mkeo anazidi kupungua, sijui shida ni nini, atakuwa ni msongo wa mawazo. Mke kakonda siku chache hizi mlorudiana, stress ya ndoa ni hatari. Aliyevuja TV ni upi kati ya hao Baba Levo? Wasema ujenge sasa na uwe kama Peter Msechu, familia imezidi kuongezeka hapo mzee baba. Wasema mbona umefyatua female zote tu na huna mwanaume hata mmoja? Mwanaume anaye Baba Levo. Yaani Baba Levo sio jina lake. Jina lake ni Clayton Chipando, sijui vitu kama hivyo Clayton. Lakini Baba Levo ambao ni jina official lishapitishwa na watu mpaka kwenye page yake ya Instagram anatumia, ni mtoto wake wa kiume ambaye anaitwa Levo, kwa sasa hivi yupo sekondari. Kwa hiyo si kwamba hana watoto wa kiume. Unasema kumbe pia wanyama wanakuaga na feelings. Kuna vile mbuzi ya jirani inaniangalia kiromantically. So kwamba mwenye pua kama yako hapo mbona hayupo? So kwamba babake na Levo nakupenda sana. Baba Levo, nilikuwa sijawahi kumuona mke wako vizuri, ila nimegundua jambo, mkeo anakupenda sana. Maana wadada kama hawa humu mitaani wanasumbua baraa na wanalinga sana.
Kaa tulia na hii pisi mzee baba, shida ni nyingi mtaani. Achana na watu wa mtaani, ishi na mkeo, mpendane. Unasema waposti wakiwa kwako kama Peter Msechu. Unasema kwamba unasema walokutuma uwe chawa ni nani? Unasema beautiful family. Unasema kwamba uza na nunua simu hapa. Unasema kwamba ila mama anaonekana kama hana furaha hivi. Unasema mke wako ni kijana sana, very beautiful, sijajua shida yako ni nini. Unasema hongera sana, familia yako iko vizuri sana Baba Levo, na kupendeni na wapenda wote. Unasema Marubi kaonekana mtoto hautamweza, atarudi tena Europe muda si mrefu. Unasema Simoni Levo hapo. Unasema kama familia ipo kwenye uchapia mlo, wanazidi kukonda tu. Unasema kwamba mpo wachache sana duniani, yani mke asepe tena aache mtoto mdogo aende kudanga maisha ya mkabe anarudi halafu unampokea kilo safi. I say ujengewe sanamu brother. Wasema oya wahuni wamembuluza mbaya halafu wamerudi tena kwako na wewe umempokea. Baba una moyo wewe. Kwamba Baba Levo mke wako amembuluza huko wahuni halafu na wewe amerudi umempokea. Una moyo mpana sana mzee baba, una moyo mkubwa sana. Wasema huyo mtoto wa kike anzeni kumkataza hiyo miguu alivyoivunja halafu yeye hana hata habari. Wasema kwamba Levo yuko wapi jamani? Mimi nampenda Leticia hapo jamani, yuko vizuri na kapenda sana katoto. Bila baba. Wasema kwamba Levo ka vile alifukuzwaga kwenye hii familia au ndiye mpiga picha. Wasema kuna kopi yenyewe alafu jike akikopi tabia za kwako jamani akawa chawa. Ise inaumiza sana, inakira, inauma, inauma sana. Wasema kwamba Baba Levo na familia yake, mimi nakupenda sana na kupendeni sana. Kiukweli unajua kulea watoto wako vizuri na mkeo unawajali sana. Unasema kwamba familia ipo kwenye uchapia mlo jamani, mbona wazidi kukondeana watu? Unasema kwamba Amana mnafanana pua. Anafanana na wewe hadi kila kitu, mapua na muonekano. Unasema huyo mkeo yuko kama skeleton, hana nyama, amepoa kama upanga ulolala nje. Watanzania wana mambo aise, hatari sana kwamba amepoa kama upanga ulolala nje. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kingine kusema la moja, maana yake tunakuwa turn on notification, kienda kupostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye endapo Jah aki bless. See you once you see me again. Ciao.